Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'du. Ni kwa mapenzi yake shekhe wetu Shekhe Juma bin Uthman Kemo hafidhahullahu ta'ala kwamba niweze kusema chochote, ni kwa mahaba yake na mapenzi yake tu. Walakin maneno yale hasa ya msingi yameshasemwa. Maneno yale hasa ya msingi ambayo yanatakiwa sisi kama talabatul ilmi tuishi nayo yameshasemwa na msemaji wa shekhe wa mkoa, lakini vile vile alipokuja mwenyewe Shekhe Juma ameshasema. Ambalo mimi kama talabatul ilmi naweza tu nikasema ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu ametufahamisha kuwa katika ulimwengu huu amewaijieni rasulun, ameleta kwa nakira ikiwa na maana ya tanwini inayofahamisha ta'dhimu na tafkhim. Amekuijieni mtume mkubwa sana, mtume mwenye daraja kubwa sana, mtume mwenye kheri nyingi sana. Sasa mimi kwa dakika hii moja niseme baraka yetu kubwa, tumkimbilieni Nabii Muhammad. Tunapokalishwa kwenye vikao kama hivi kuwakumbuka mashehe zetu, basi pale anapotajwa mtume, nilikuwa nimekaa na ndugu yangu hapa Sheikh Idi, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotajwa unauona ule mwili hauna, yani hautulizani, angalau uamke tu uweze kusherehekea jina la Nabii Muhammadi. Vipande ni vingi vya kumtaja huyu bwana, lakini kipande cha mwisho tu ambapo shekhe ndio atanielewa, itakuwa kama nimemchokoza shekhe wangu Sheikh Talha, ni qiyamun lahu al-amlaku war-rusulu tahta wa min hawlihi haffu wa saffu wa ahdaqu ala nabiyina Muhammadi. Ani Mtume Muhammad yeye anatoka hapo ulimwenguni, daraja ni nyingi sana, lakini anapokwenda huko, ukisoma kisa cha Israi na Miraji utakuta hakuna mtume aliyekuwa amemkaribisha mtume hadi ya kwamba mtume yule kakaa. Akiingia akitoka anakotoka mtume, basi qiyamul lahul amlaku, malaika wote wanamsimamia Mtume Muhammad wote. Ala samai sama Muhammadin Jibrilu qala lahu wa min haulihi, pembeni mwa Mtume Muhammad malaika wote safu. Kwanza walipiga safu kwa ajili ya mtume, wahafu wakamzunguka maeneo mengine Mtume Muhammad. Ila mwisho ndio hili sasa, hili ndio hatari kubwa. Wa ahdaku, wote walikodoa macho kwa jinsi anavyopendeza Mtume Muhammad. Anayekodoa macho ni malaika kumkodolea mtume, kumshangaa Mtume Muhammad, kutizama daraja ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, katika mawanja yetu ambapo tupo tunakotoka katika taasisi zetu, embu tuwekeni utaratibu wa kumsalia Mtume Muhammad. Wekeni utaratibu wa kukaribishana. Wekeni utaratibu wa kukaribishana. Namna gani? Njooni jamani, ahibbatana min kulli wadin tajamma'u, alisema Abdul Alwaraqi namna vipenzi vyetu katika kila mawanja tajamma'u, hebu njooni tujumuike. Kwa nini tujumuike?
Limahabbati nabiyina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Kwa tualikane, tufahamishane, kama huna dharura yoyote, alafu hakuna umwinyi kwa mtume, ni hivyo tu. Yaani nataka niseme hivyo, kwa ajili ya mtume hakuna umwinyi, au sivyo? Anatajwa mtume, ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi, alafu umekaa tu namna hii, akie Mungu yarawo mere lailoni, yani labda mere lailoni, yani kwa tuta kumere lailoni. Kumere lailoni ni mtu ambaye yani imani imekuwa ni nini? Sio kasema tena mbona amekazana tu kusema shekhe, wa min haulihi safu wa hafu wa ahdaq.